Mzee wa cheche zilizonyoka, wengi wenu hapo waandishi nafikiri mnanijua vizuri. Hizi harakati ambazo leo akina Peter Mo anazianza, mkongwe ndo mimi hapa, au wengine wote wanaiga iga iga iga, hapa ndo engineer hapa. Kuna baadhi waliopita wamezungumza vitu vingi sana. Mimi nataka tuulizane kwanza sisi wenyewe wanachama na mashabiki wa Simba. Nani anayejua tawi la Mangungu? Ili tujuane wana Simba. Tunajuana wanachama, shabiki kwa kupitia matawi. Lakini tuliletewa Mangungu, nani alikuwa anamjua Mangungu alikotoka? Eh? Nani anamjua Mangungu katoka tawi gani?
Tawi la
Mwenyekiti, unamjua Mangungu katoka tawi gani?
Alikuwa tawi lako?
Mangungu yule katokea Chui.
Tawi la chui.
Katokea tawi la Chui.
Lakini wakati ule sababu yeye ni mzao wa Temeke na alikulia Temeke na tawi la Chui liko maeneo yale. Sawa sawa. Hata wakati anataka kugombea tuliletewa kupitia pale Goodwill kwamba huyu ni mwenzetu anataka kugombea wenyekiti, tusimame naye, tukasimama naye.
Kipindi Mangungu anagombea alikuwa na Juma Ngamia, sio?
Sawa sawa.
Juma Ngamia, kuna mtu asiyemjua katika watu wa Simba?
Wote tunamjua.
Kwa nini mlimchukua mtu wa kijificho na kuja kumleta ndani ya Simba na kete mkijua kwamba hana process za kuijua Simba vizuri? Kwa sababu nazungumza hivi vitu mimi nilivizungumza long time. Yaani naweza kusema muda mrefu sana nilizungumza. Na baadhi ya mashabiki wenzangu na wanachama walikuwa hawanielewi nazungumza nini. Mangungu tuliletewa kwa niaba moja tu. Labda mimi niwaambie watu ambao mlikuwa hawajui. Mangungu, nataka nizungumze kitu, waandishi wa habari sijui mtaliwekaje, mtajua nyinyi, lakini mimi nataka nizungumze kitu. Mimi naitwa mzee wa cheche zilizonyoka. Kawaida yangu kupiga kwenye mshomo. Mangungu, umeelewa?
Sawa sawa.
Kipindi Mohamed Mo anaichukua Simba na Simba inafanya vizuri misimu minne. Sawa? Yanga ilikuwa dhaifu hali. Unakumbuka Yanga ya Bukuku, sio?
Sawa sawa.
Yanga ya Bakuli. Akamchukua huyu mwekezaji wa sasa hivi wa Yanga, sawa? GSM, kwamba aisaidie ile timu. Lakini katika kuisaidia ile timu, na hapa hii faida yenu na wale wengine ambao wasiojua, mtajua hapa. Katika kuisaidia timu, huyu mwekezaji alikuwa hana business au biashara ya kumtambulisha kwenye anga ambazo yeye akiichukua timu kama Yanga atatumia nembo gani ile atambulike. Alikuwa hana hizo biashara zinazotambulika. Hapa wengi wenu GSM mlikuwa mjui hapa. Unaelewa? Wachache, mimi nilikuwa naijua Home Shopping Center. Wangapi walikuwa naijua? Wachache sana hapa, hata waandishi wenu wengi wachache sana. Unaelewa? Na hiyo Home Shopping Center sio mmiliki karibu. Mmiliki ni kaka yake Saidi ambaye ndio mwenye jengo la China Plaza. Umeelewa? Hiyo nawapa hiyo. Sawa. Kwa hiyo kilichotokea hapo sasa, huyu ikabidi sasa aanze kufanya mchakato wa kuprocess biashara ili akiwa mwekezaji aanze kutangaza bidhaa zake. Akaja kwenye magodoro, akaona biashara inaenda sio kubwa. Unaelewa? Kipindi Mohamed anawekeza Simba, vitu anavyozalisha Mohamed nafikiri wengi wenu mnajua. Ngano, juisi, maji, unaelewa? Sio askrini nini hivi. Huyu bwana ikabidi aanze kupingana kwenye biashara, nataka nifanye biashara kama anayofanya Mo. Sawa? Sasa wewe unataka ufanye biashara kama anayofanya Mo. Mo kisha jitengenezea tayari brand kubwa. Bidhaa ya Mo unaipata kwenye jezi za Simba, mashabiki tunavaa. Nani asiyejua Mo Cola? Nani asiyejua Mo Extra? Kila mtu anaijua, sio? Kwa hiyo ili sasa wewe biashara yako iweze kwenda, lazima apatikane mtu wa kwenda kuifikisha biashara ya mtu mwingine. Ndio anachukuliwa Mangungu. Ndio maana mimi nawaambia mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba, mnamjua Mangungu kaja kwa kazi gani Simba? Anachukuliwa Mangungu alikotoka, analetwa pale. Mangungu kaletwa na huyu, unamsikia, umesikia kauli hapo? Anakuambia ameletewa. Ina maana hata alipokuwa pale walikuwa hawajui huyu mtu yupo, lakini unajua kuna mtu unaweza kukawa sehemu hii kwenye hivi tunasema vijiwe vyetu, tunasema matawi yetu. Unaelewa? Ikitokea amsha unasema jamani, mimi mwenzenu naye mwaka huu nataka nigombee nafasi fulani, wenzio wanakujua. Lakini baada ya process yao walishazifanya, lakini wameletewa Mangungu kwamba huyu anataka uwenyekiti. Sawa? Aliletwa na nani? Wanajua wenyewe. Unaelewa? Lakini nisikilizeni mimi niwaambie. Kuja kwa mantiki moja tu. Tunataka uipe ubingwa Yanga mara 10 mfululizo ili bidhaa za GSM ziweze kusurvive. Mnanielewa? Wengi hawaelewi, wengi wanashabikia tu Mangungu atoke, Mangungu hawajui kaja kwa kazi gani. Na ndio maana ubingwa Mangungu alikuwa anataka kugombea ubingwa ubunge, sio simu. Kachukua fomu. Anaingiza hela kubwa sana Simba kuliko hata akichukua fomu kwenda kugombea ubunge.
Mamilioni, ndio maana hataki kutoka.
Mnanielewa si nikwambie?
Taarifa za huyo Salah ambaye mdogo wake na Ghalibu mimi nimezitoa muda mrefu sana. Unaelewa? Vikao vingi, achana na sasa hivi wanakaa vikao vya wazi. Wamekaa vikao vingi sana vya siri. Salah anaitaka Simba. Na hii yote ni kumfifisha Mohamed Dewji na biashara zake na kumfifisha Mohamed Dewji ndani ya uwekezaji wake wa Simba Sports Club. Kwamba bidhaa zake hivi sasa hivi Simba inapofanya vibaya, watu waanze kama hivi tunasema tunasusia jezi, watu vinywaji vya Mohamed hawanunui, ngano ya Mohamed watu hawatumii, biashara yake inazidi kuwa down. Misimu kama nafikiri mwaka jana mwaka juzi Mohamed alikuwa anaongea BBC, nafikiri alikuwa anahojiwa. Anakwambia katika bidhaa zake zinazofanya vizuri ni Mo Extra. Inafanya vizuri sana sokoni. Na ndio ipo kwenye nembo ya Simba Sports Club Mo Extra, sio? Lakini leo hii haya tunamwangalia GSM ana biashara gani? Anajibusti, sio? Ni energy. Na sasa hivi mimi kwa taarifa zenu nawapa tu ambazo wengi hamjui. Ana kiwanda kikubwa sana cha ngano anakitengeneza. Hivi karibuni ataanza kuuza GSM ngano. Kaeni nalo. Unaelewa? Kwa hiyo ukweli uliokuwepo hapa, kwa nini mashabiki ambao tunaojielewa tunasema Mangungu hatufai, tunajua Mangungu kapandikizwa. Na katika kupandikizwa kwake Mangungu hana hela, kila mwanachama wa Simba ampe. Hawa mnawaita si wakina nani wachawa wanapewa hela. Hana hela hizo. Lakini kuna mtu nyuma ndo anampa hilo fungu la kufanya hivyo vitu. Na hata hivyo vikao vya ndani alipoenda kuwachukua wanachama na kwenda kukaa, alipoenda kukaa nao pale kwa Mbina kuwashawishi kwamba waanze kuzungumza huko pembeni kwa wanachama wao kwamba Mohamed hafai kuwekeza. Hii sio mara ya kwanza. Msimu uliopita wakina Masudi walisema kwamba Mohamed anadai mpaka boxer za wachezaji. Mchicha sijui anadai. Si ndio wao? Sio?
Wao watu shilingi ngapi Simba?
Lakini leo hii tunakuja huyu Mohamed ni familia ya Simba. Kwanza tujue kitu kimoja, Mohamed ni familia ya Simba. Na licha ya uwekezaji wake anatumia gharama kubwa, lakini ni familia ya Simba. Hapa Tanzania sasa hivi tunaozungumza, vilabu ambavyo vinajitegemea hata kupata uwanja tu wa mazoezi ni Simba na Azam. Unaelewa? Sasa hivi amekuja na KMC, unaelewa? Lakini viwanja bora kabisa vya mazoezi ambapo Mohamed Dewji kwa muda wake alioingia akavitengeneza pale Bunju. Wanachama wengi wa Simba walikuwa hawajui kama Bunju tulikuwa tuna eneo, lakini baada ya kuingia Mo kaweka pale mazingira mazuri, timu sasa hivi hatulipii sehemu ya kufanya mazoezi. Lakini bado unaona kwamba katika mfumo ambao unaelekea sasa hivi, unaelewa? Unakuta bado kuna viongozi hawamtaki Mo kwa sababu ni muundo ambao umetengenezwa kabisa wa kumnyong'onyesha Mo. Lakini sijui kama Mo anajua au hajui. Na watu wengi wanahisi kwamba kuna watu wengine wanasema kwamba Mo ili analijua labda anafanya kusudi. Mimi niwaambie kitu kimoja. Ukishakuwa tajiri unazungukwa na machawa wengi sana, asilimia kubwa. Kwa sababu wale watu wengi wanataka wakule wewe pesa na sio wewe uweze kupata manufaa. Unaelewa? Mo kazungukwa ndani ya uongozi wa Simba na machawa wengi sana kuliko watendaji wa kazi.
Kabisa.
Uchaguzi uliopita ambao uliomuingiza Mangungu, Jumamosi tulikuwa tunacheza mechi na Coastal Union uwanja wa Mkapa. Jumapili ilikuwa ndo siku ya uchaguzi. Kuna baadhi mimi nawajua. Sawa? Kuna mtu mmoja Mnyakyusa mwenzangu kutoka Mbeya akawa anazunguka na bendera pale uwanjani siku tumekaa. Mangungu iwe isiyo lazima apite, Mangungu iwe sio. Lakini wanachama wa Simba mimi ninavyojua hawakumpa kula za ndio Mangungu, huu ndio ukweli. Mangungu kapita kwa kula ambazo za magumashi. Tusiongee kupepesa macho.
Kuna kula zilitolewa photocopy pale mabox mengi.
Zilipigwa ushirika kwa Try Again.
Unaelewa?
Zilipigwa kwa Try Again.
Nguvu iliyotumika, unaelewa, ya Try Again kumweka Mangungu pale na nyuma yake Try Again anajua yuko nani. Kwa hiyo hii wanasema hii biashara ambayo ya ushindani kati ya Mo na GSM ndio inapelekea sasa kwenye uharibifu wa timu nzima ya Simba. Kwamba sasa inaonekana Simba anapoteza pointi uwanjani, anapoteza vikombe, kwa sababu leo hii ukizungumza kwamba Simba kwamba yenyewe ni timu ambayo inajijenga timu ina zaidi ya miaka 80 inajijenga nini? Sasa hivi ni kusajili wachezaji wazuri waje wakupe mantiki, na mantiki ni moja tu kwamba ni vikombe kwenye draw. Unaelewa? Simba tunahitaji tucheze finali ya shirikisho kama against na sisi. Hebu angalia ni nini kinachoendelea. Kwamba ni vitu vikubwa sana vinaendelea, kwamba watu wanatamani Simba hawa viongozi watoke, wanataka mabadiliko. Mkwabe alivyoona kuna vitu haviko sawa, alijiuzuru, Simba ikastep ikakaa vizuri, au sio? Lakini sasa hivi kila mtu Mangungu, kila mtu Mangungu. Sio kwamba Mangungu tunampenda sana na sio kwamba yeye ana jina zuri sana. Unaelewa? Mangungu ni kiongozi jeuri sana. Unaelewa? Ni mtu ambaye hawezi kwanza kuongea. Hivi ninavyozungumza sasa hivi hapa tuna mwenyekiti wa matawi. Mara ya mwisho matawi amefanya uchaguzi lini? Hakuna mwana Simba mwenye
2011.
Zaidi ya miaka 14.
Unaelewa? Mangungu kazi yake nini? Ngoja niwaambie vizuri. Mangungu yeye ni mwenyekiti wa Simba Sports Club. Sawa? Mwenyekiti wa upande wa mwekezaji alikuwa Try Again ambaye sasa hivi ni Mo mwenyewe karudi pale. Yeye anasimama upande wake kama mwenyekiti. Akiingia kwenye ile bodi, yeye anasimama kama mwenyekiti wa bodi yote. Lakini Mangungu yeye ndio yuko upande wa shabiki. Na maana sisi tunapopiga kelele kwenye hii dabi, kwa nini hawatupei taarifa? Mimi mmoja hapo nilimpigia simu mwenyekiti. Unaelewa? Nikamwambia mwenyekiti, Mechi leo kweli tunaenda kucheza? Akaambia nani kakwambia? Nikamwambia mimi nakupigia simu wewe mwenyekiti, nataka kujua, unaelewa? Mechi tunacheza au hatuchezi? Akaniambia tutawapa taarifa. Ina maana mechi haichezwi. Mimi niko Dar es Salaam, saa 6 ndo naona kwenye peji ya Simba imepostiwa kwamba mechi tunacheza. Kila mtu anashtuka. Nilienda uwanjani kwa sababu tiketi nilikuwa nishanunua, nikasema ngoja niende uwanjani. Lakini kilichotokea hata baadhi ya waandishi walinioji, nikamwambia tunakuja kumkabidhi Yanga leo kombe lake. Hauwezi ukaenda kucheza na Yanga mtani wako mechi ambayo wewe hujajiandaa kisaikolojia. Wachezaji wametoka kudai hela, mwekezaji anasema kabisa kalipa, alafu kwamba hela zile hazijafika kwa wachezaji, alafu unategemea uende ukacheze dabi ushinde. Ni kweli kitu kama hicho? Eh? Kitu ambacho hakipo. Sawa, mechi za dabi zinaandaliwa ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Kwa hiyo mimi niseme tu kwa haya niliyoyasema, nafikiri wale ambao mashabiki na wale wanachama oya oya ambao wao wanasema sijui Mangungu wabaki wana vitu vyao binafsi, tuacheni uchawa. Ni muda ambao wa kutengeneza Simba nguvu moja. Tuachane na hizi mambo ya ajabu ajabu, saundi za ajabu ajabu. Simba tuna saundi moja, Simba nguvu moja, na ndio hiyo iliwekwa na wazazi wetu na wazazi wetu na wazee wetu, na walikuwa wanajua wanachokifanya, ndio maana wakasema Simba nguvu moja. Tuacheni mambo ya ajabu, tuacheni uchawa, tutengeneze timu yetu. Asanteni sana.